Karibu ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV, habari tulizokuletea siku ya leo ni pamoja na idadi ya watalii kuanzia Januari hadi Agosti 2023 imeongezeka kufikia watalii 1,131,286 kutoka watalii 900,104 kipindi kama hicho cha mwaka 2022. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya BNH VEO TV. Mimi ni Oliver Musa. Dodoma. Vivutio vya wanyamapori, fukwe za bahari na kupanda mlima Kilimanjaro ni vivutio vinavyotajwa kuchangia ongezeko la idadi ya watalii nchini. Katika kipindi hicho cha Januari hadi Agosti 2023, idadi ya watalii nchini imeongezeka kufikia watalii 1,131,286 ikilinganishwa na idadi ya watalii 900,182 walioingia katika kipindi hicho cha mwaka 2022. Ni sawa na ongezeko la asilimia 25.7. Aidha, watalii walioingia nchini katika kipindi cha Agosti pekee wameongezeka kufikia 186,130 ikilinganishwa na watalii 158,149 walioingia nchini mwezi Agosti 2022. Akizungumza na waandishi wa habari Oktoba 9, 2023, mkurugenzi wa takwimu za uchumi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBC, Dr. Daniel Masolwa amesema kati ya watalii walioingia nchini mwaka huu, watalii 236,147 waliingia kupitia Zanzibar sawa na asilimia 31.1 ya watalii wote. Masolwa amesema katika kipindi cha Januari hadi Agosti 2023 tulipokea watalii kutoka Afrika ambapo idadi kubwa ilitokea Kenya, watalii 128,753, Burundi watalii 69,505, Zambia watalii 38,398 na Rwanda watalii 37,269. Ameendelea kusema idadi hiyo kwa watalii walioingia nchini kuanzia Januari 2023 ilikuwa ni watalii 144,119, Machi 118,189, Aprili 98,852, Mei 106,497, Juni 146,896, Julai 185,929 na Agosti walikuwa watalii 186,030. Dar es Salaam. Upande wa mashtaka katika kesi inayowakabili watumishi 16 wakiwamo wahasibu wa jiji la Dar es Salaam wamedai kuwa wanaendelea na taratibu za kuwasilisha taarifa Mahakama Kuu. Washtakiwa hao wanaokabiliwa na mashtaka 143 likiwamo la kuisababishia hasara jiji hilo zaidi ya shilingi bilioni 8.9. Wakili wa serikali Aaron Titus alidai hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Pamela Mazengo alidai shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa wanaoendelea na taratibu za kuwasilisha taarifa katika Mahakama Kuu. Titus ameiomba mahakama iahirishe shauri hilo kwa kuwa wanaendelea na taratibu za kuwasilisha taarifa Mahakama Kuu. Shauri hilo limeahirishwa hadi Oktoba 23, 2023 kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa wanaokabiliwa na kesi hiyo ni Turusuba Kamalamo, James Bangi ambao ni wahazini, Mohamed Karis, Abdalla Mlwalwe na Deogratias Lutatuza na Alinanuswe Mwakasumbwe ni wahasibu pamoja na Judika Ngoo ambaye ni karani wa fedha. Wengine ni Febronia Nangwa, Glory Eugene, Saidi Bakari, Josephine Sandewa, Dorika Ngwihawa, Jessica Rugonzibwa, Patrick Chibwana ambao ni wahasibu, Patrick Chibwana ofisa afya, Ali Barwan meneja na Kardi Nyakamande ofisa mtendaji wa mtaa. Hata hivyo, katika kesi hiyo cha msingi inadaiwa kuwa Julai 1, 2019 na Julai 30, 2021 jiji la Dar es Salaam washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka ya kuongoza genge la uhalifu, utakatishaji wa fedha na kujipatia kiasi cha shilingi bilioni 8.9.
Mali ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Musa wa BNH VEO TV.